Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala khairil anbiya'i wal mursalin albashir an-nadhir as-siraj al-munir al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wasikilizaji mnanisikiliza, bila shaka hiki kipindi ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya nyuma ambavyo kabla ya hiki kilikuwa namna gani nimetoka Songea na kwenda Dar es Salaam kwa masomo haya haya ambayo nimeyasomea. Itakuwa ni utovu wa shukurani na adabu kwa shekhe wangu Abdullah bin Saif kwa kuchukua maamuzi yake ya dhati kabisa na ya upendo kwangu, na bila shaka kuniona kwamba nilikuwa kile kitu nimekipenda kwa dhamira hasa ndani ya roho yangu kwamba nakipenda. Kwa hiyo katika muda ambao nilikuwa Songea nimeweka muda mfupi sana, labda Sheikh aliona kwamba huyu nisimcheleweshe sana, wote nimpeleke Dar es Salaam. Na alhamdulillah tulichukuzana ana kwa ana mpaka Dar es Salaam, mimi ndugu yangu anaitwa Shafi bin Yasin Ndimbo, tulikuwa wawili sisi kina Ndimbo. We are lucky in Bilal Muslim Mission. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru au nawashukuru viongozi wetu wa Bilal Muslim Mission, ni ambaye yeye ndio alikuwa the chief missionary of Bilal Muslim Mission of Tanzania, Maulana Said Sayyid Said Akhtar Dhilwi ridwanullahi ta'ala alayhi, kwa mapokezi yake mazuri, mapokezi ya upendo, mapokezi ya Kiislamu, mapokezi ya imani. Alhamdulillah, namshukuru sana. Lakini vile vile yeye alikuwa na makamu wake Bwana Fida Hussein Hamir. Wote hawa, huyu bwana alikuwa mamlaka ya chief missionary, lakini huyu alikuwa ni naibu wake ambaye anaitwa mzee wetu Haji Fida Hussein Hamir. Naye vile vile Mwenyezi Mungu amchukua rahimahullah ala kulli hal. Lakini vile vile kulikuwa na mashekhe pale, mimi ni mwakuta pale mashekhe wetu wa Kiafrika. Alikuwa Shekhe Bwana Suleiman bin Mahanaka rahimahullahu alayhi, Shekhe Abdullah bin Ngurangwa au Abdallah bin Muhammad Ngurangwa, ambao hao walikuwa pale wanafundisha wakati huo. Lakini bila kumsahau shekhe wangu Bwana Sheikh Harun Rashid Pingili. Mwenyezi Mungu awasiishe hali zao, azitukuze hali zao, na wale ambao wako mbele ya haki Mwenyezi Mungu awalipe malipo jazaan hasana. Amin. Lakini pia nisiwe ni mtovu wa shukurani za kumshukuru shekhe wangu vile vile alikuwa anaitwa Said Muhammad Al-Mahdi Ashushtari. Huyu naye alikuwa mmoja katika walimu wa bingwa wa hodari wa kufundisha masomo yetu ya Kiithna Sharia, yani ya madhehebu hii ya Kiithna Sharia, na hasa katika mlango wa tarikhi Islamia. Namshukuru sana, na yeye vile vile amekwenda mbele ya haki. Mungu amjazie kheri. Hakika mwaka ule, sababu tulienda mwishoni mwa mwaka, Kwa hiyo tulianza masomo 71 ile mwishoni mwishoni, lakini vile vile masomo rasmi yalikuwa mwaka 72. Alhamdulillah, tulianza masomo pale, na pale tuliwakuta baadhi ya vijana wenzetu ambao sisi ni vijana zaidi, lakini wao kidogo walikuwa na umri mrefu pana kidogo. Mmoja wetu akiitwa Sheikh Arman Ali Ngwame, na yeye Mungu amemkhitari, yuko mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amsaidie yote inshallah. Lakini pia ndugu yetu na mwenzetu, yeye mpaka leo yupo hai kama ambavyo mimi niko hai, Bwana Ishaq Abeid Pingili. Kwa haki masheikh wetu walitupenda sana, na wao katika ile hima ya kutekeleza wajibu wao wa kuwafundisha vijana ili kupata kujua maalumati mbalimbali ya dini yao kiujumla, lakini na hasa vile vile kuweza kuijua na kuitambua kwa kina hii madhehebu ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alayhi majma'in. Walifanya kila juhudi, wametufundisha sana kwa moyo mmoja, tena kwa bidii na kwa upendo hasa, mpaka pale ambapo Mungu alipojalia mimi sasa mpaka mwaka 76 ndo na sikumaliza, maana elimu haimaliziki ati elimu haimaliziki, lakini mpaka pale mwaka 76 Maulana Said Said Ahmad Rizvi yeye alipendekeza kwamba niende Arusha wakati ule mwaka 60 na 70 na 7 76 na
Baada ya wewe kumaliza. Kwa hiyo 76
76 imemaliza, 77 ndipo sasa nakwenda wapi? Maulana alinichagua na kunituma na kupendekeza kwake kwamba nenda Arusha, kule utawakuta ndugu zetu Mashia wa na Sharia, Bwana Alif Sharif Dewji, Bwana Yusuf Sharif Dewji, Bwana Ahmad Sharif Dewji, lakini mwingine anaitwa Mahmudo Sharif Dewji. Hawa wote hawa ni watu wa familia moja na baba yao mmoja, ambapo pale walinikaribisha kwa upendo kabisa. Alhamdulillahi rabbil alamin, nawashukuru kwa sababu walionyesha ule uinsania wao, humanitarian wao, ubinadamu wao, bila kujali huyo labda ni Mwafrika, huyo Mswahili, lakini la, walinienzi na kuniweka mahala pazuri, pakulala pazuri na chakula kizuri, lakini vile vile tulikuwa tunakula meza moja chakula bila ya nini ya ubaguzi wote ule wa kirangi, kikabila namna hii.
ubaguzi wote.
Namshukuru sana, na Mwenyezi Mungu vile vile awaweke mahali pa amani na awalipe malipo mema kweli hisani zao ambazo mimi nilikuwa wamenifanyia, na kwamba katika michango yote takriban nilikuwa naishi nyumbani mwao, na miezi yote miezi karibu 4 5.
Yaani kwa ibara fupi unakuwa unasema ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya mahoja.
Nyumba kwa hiyo nilikuwa
Yaani unaishi kwenye nyumba ya mahoja, unakula chakula mahoja, na hapakuwa labda irudie hiyo statement vizuri hiyo.
na kupata malezi ya kimakoja cha makoja eti Kwa hiyo niseme kwamba ndio maana wengine hawajui Sharifu ni nani na nani. Kwa hiyo mimi kutoka Dar es Salaam nikaambiwa nifikie kwenye nyumba ya Bwana Ali Sharif Dewji, na kwa sababu wale wanayo nyumba kubwa sana ya kifamilia, na kwamba ndugu wote walikuwa na kamwe na hata vijukuu na hata watoto wa ndugu zao. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndani mle, na ndio nasema nawashukuru sana kwa sababu si watoto wala si akina baba wala watoto wao akina baba wale hala hawakunifanyia nini ubaguzi au labda nini labda Yani kunidhalilisha, la.
Paa fulani.
Wallah, kwa hiyo kweli hakika na kule wakati ule kwa sababu tuko familia nyingi sasa, katika hao ni mimi Ndimbo sasa na mimi Ndimbo nimo humo. Kwa hiyo wakati wa chai basi kule kuna mtu maalumu sasa upige kengele.
Kwa hiyo unaweza ukatuambia kwamba mnamo mwaka wa 76 ulivyomaliza shule ya Hauza Bilali Temeke, ukapelekwa Arusha, ukaenda kwenye kuishi kwenye nyumba ya mahoja,
Naam, Bilal pale. Ndio umekwenda Arusha. Kuna nyumba. Ahsantu, ahsantu.
si ndivyo hivyo?
Naam, hasa naam.
Na ukawa unakula kwenye chakula cha kihoja na hujawahi
Riziki cha kikoja, ahsantum. Kubughudhiwa au
ndio hivyo hivyo.
hawakunikera wala kunibughudhi, bali lilikuwa chao ulikuwa ni upendo na mapenzi juu yangu mimi, kiasi ambacho hata mimi kwamba nilijihisi kwako kwamba niko nyumbani kama nyumbani kwa baba na mama kutusongea.
Kupitia ulichokieleza hicho, umeishi kwenye nyumba ya kihoja na ukapewa hizo huduma bila ubaguzi, bila unyanyapaa, bila nini.
Naam. Naam, naam. Naam.
Wito wako kwenye jamii ni nini? Na tujifunze nini katika swala hili la wewe kuchukuliwa na mhoja na ukalelewa? Kipi unachohusia hapo
Mimi nadhani ni kikubwa sana, dira yangu kubwa sana katika maisha yangu na uhai wangu kiujumla, kwa sababu wewe kama unakuwa mtu ni mwema, ni mtu mwema, mtu mwenye heshima, mtu mwenye adabu, mtu mstaarabu, mtu mngwana, sidhani kwamba kwa mahala popote, wacha Arusha, hata Uingereza mimi ningeweza kukaa kwa kuonyesha ile habit mzuri, I think ningelikaa kwa amani na usalama, kwa sababu mwenyewe nimejiweka kiusalama salama, kiimani imani na upendo na ustaarabu. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema kwamba kwa sababu mimi nimekwenda kwa my first time, niko yangu vijana, upendo ni kitu muhimu sana popote duniani. Unaweza kukaa hata pamoja na nyoka, sababu madhali wewe ni mpendo, hata huyo nyoka hawezi akakuuma kwa sababu umeonyesha upendo wako wa dhati. Sasa ikiwa nyoka hawezi kukung'ata, hawezi kukuuma kwa upendo wako, basi vipi sembuse mwanadamu mwenzako ambaye mnazungumza, mnaongea, mnaelewana? Basi ndugu zangu, kifupi ni kwamba jamani, tuweni na upendo na wenzetu Waislamu, tena bila kubagua kwamba huyu ni mshia nimpende sana, huyu ni msuni nimpende sana, huyu ni nani. La, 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 la. Hapa kinachotakiwa tuwe na mapendo au upenzi wa Kiislamu in general. Kwa sababu hiyo ni mwali pale kukaa mimi na watu wengi tu. Sasa watoto wao walinipenda sana, na mpaka leo wengine hapa walikuwa wanafanya kazi pale Bilali, walikuwa machairman hapa, walikuwa pale machairman. Na hata mimi kwa sababu ya tabia niliyokuwa nazo, nilimwambia siku moja mtoto wa Bwana Ali Sherifu Dewji, baada ya yeye kupewa heshima ya uwenyekiti wa Bilal Muslim Mission of Tanzania, kama sikosei namna hiyo, ndio. No, alipata heshima hii, lakini nilimfungia safari. Mwingine mwenyekiti, mwingine alikuwa ni nani, almradi wenye manzila utumishi wa Bilali.
katika sehemu ya utumishi wa Bilali?
Nikamwambia wewe utaweza na kuona hali yako wewe, you are still a young man, you are a boy, can you? Madaraka haya uliyochukua ni makubwa mno kuliko wewe ulivyo. Sasa sijui, lakini sikukatishi tamaa, kuwa nao vizuri ili uende nao kwa amani. Hekima yako, busara zako, maarifa yako yatumie sana katika jamii. Hapo utakaa vizuri na hii kazi ina vizuri. Achana na vile majungu majungu, ni mimi mimi ana mimi mtu. La la la, ukifanya hivyo utashindwa kufanya nini? Kuendeleza gurudumu hili la wazazi wako.
Kwa hiyo ombi langu kubwa na wazo langu kubwa kwa vijana wote, na sio vijana tu, hata maana vijana sababu ni taifa la kesho, ndio maana nasema vijana. Lakini hata sisi makamu yetu haya, hata mimi nahitaji kupata masomo zaidi ya kuwa mtu kwamba vipi niweze kuongeza ungwana wangu, ustaarabu wangu, hekima zangu na busara zangu. Ni muhimu. Asante sana.
Naam, tuendelee.
Kwa hivyo mwaka 71, mwaka 77 kanavyosema nilipelekwa Arusha, kanavyosema mwanzo, bila shaka umo nimo. Kwa hiyo wale bwana Sheikh, bwana mgeni wangu rasmi, mwenyeji wangu bwana Ali Sharif Dewji alinikaribisha, kaniita, bwana njoo bwana. Bwana we, hapa tumekuita. Kukuita kwetu ni kwamba nadhani hii mara ya kwanza, ambaye naam, mara ya kwanza nimepasua, ndio bismillahir rahmanir rahim, naingia unakanyaga katika unyayo wangu katika ardhi hii ya Arusha, mara ya kwanza hii tangu nizaliwe sijawahi kufika. Kwa hiyo nasema asante sana. Kwa hiyo naam, tumekuita bwana, tumekuita, lengo letu kwamba wewe utusaidie katika masuala mazima ya tablighi. Madrasa ilikuwa haipo wakati ule, labda kusema labda nimekuta kuna chuo cha Kishia, hakuna. Madrasa ya Kishia haipo. Sana sana ilikuwa ni madrasa ya Mashia. Kwa watoto wao tu majumbani, katika wapi, msikitini kwao au pale msikitini kwetu Arusha. Hiyo ndio mimi nilioikuta, na hata hivyo hawakunata kunithamini, na wao wakanitia katika grupu lile la walimu wa madrasa pale Shia ya Sheikh na Sharia Arusha, na ikawa vile vile nafundisha vijana wa Kihindi pale, na mpaka leo vijana wengi hata leo umri huu akiniona mimi nimwasahau, lakini wao wanasema la, wewe Sheikh Ndimbo eh? Ama naam, ana huo Sheikh Ndimbo, ah, mashaallah, wewe huzeeki bwana. Ana nikiangalia wao wamekuwa ni watu wazima, ni madevu namna hiyo, wazee bwana. Sema la, mzee Ndimbo, pole, asante sana, hatukusahau mzee Ndimbo uliotufanyia, japokuwa wakati ule ulituadhibu, ulitupiga. Sema la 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 la, nilikupendeni ili nipate kujua na umfahamu dini yenu. Kwa hiyo haikuwa ghadhab wala chuki kwenu nyinyi, nikitokeni mema ya hapo baadaye katika maisha yenu. Kwa hiyo nilikaa pale kufundisha madrasa nini ya Sheikh na Sharia pale msikitini kwao. Lakini vile vile baadaye nilisema hapana, wakanitetembeza wale vijana na mzee bwana Ali Sharif Dewji katika huyo, katika wao nilitembeza sehemu mbalimbali, Ngarenaro walinitembeza kule Unga Limited, wakanitembeza zingine nisahau, ale mradi walinitembeza, nilifika mwote humo, walinitembeza wao ili kunifanya mimi vile vile niwe mwenyeji katika mji ule wa Arusha, na kwamba naweza kushirikiana na wenzangu bila ya hofu wala wasiwasi. Hilo nawashukuru vile vile kunifanya mimi nikawa mwenyeji katika nchi ya Arusha. Kwa hiyo nilishughulika sana na upande wa Arusha. Ile sehemu ya kwanza ambayo nilipeleka mimi ni pale panapoitwa Ngarenaro. Ngarenaro wakati ule palikuwa na msikiti kidogo kidogo tu, muda mdogo tu msikiti. Lakini pale palikuwa na madrasa ya wavulana na kina mama. Lakini mimi sana wale mabwana waliambia, wewe bwana, kazi yako kuwafundisha kina mama hawa. Kidogo makini kwa kidogo kikubwa kikubwa kidogo, unasikia kama. Kwa hiyo nilipata wazee na kina mama, niseme warika zote, mpaka wengine miaka 40 mpaka 50, ni watu wazima, lakini kwa sababu elimu ya dini ilikuwa hawana nayo, basi mimi ikawa nimlazimika mimi kuwafundisha wale kina mama, na nawashukuru sana wale kina mama nao vile vile hawakunidharau wala hawakunidhalilisha Na mimi nilionyesha upendo wangu na hekima zangu na busara, vipi niweze kukaa na kina mama hawa ili nao waone kwamba naam, tunakaa na mwalimu ambao ni respected. Na kwa hiyo na vile vile nilishukuru sana. Kwa hiyo katika moja katika zangu ilikuwa nafundisha mambo ya kwanza tujue kwamba mambo ya usuli dini, mambo ya mizizi ya dini, nini dini, nini usuli dini, nini furu'i dini. Haya katika mambo ambayo nilianza nayo kwanza.
Unaona? Kwa hiyo na vile vile baadaye sasa tunaanza matendo. Namna gani matendo? Kwanza kwa Qur'ani yenyewe waijue kusoma, lakini huku wanasoma na huku unaeleza matendo ya Kiislamu, matendo ya ibada, yote haya huwezi kuamini, you can't believe. Mimi mojawapo, Allah Mungu mwenyewe atajua mwenyewe aniweke wapi. Mimi kwa sababu ni chumba cha kina mama watupu. Pana wali humu, pana wazee humu, kuna bibi, kuna akina bibi humu, akina mama. Lakini nikasema ana waqiftu bi kalimati la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi nimesimama hapa sio kwa sababu akina mama, akina bibi, wali, la, la. Nimesimama langu aim ya dhamira yangu ni watu hawa ni wajuze elimu ya dini yao wajue.
Sasa hapo kuna swali kidogo kuhusiana na mchanganyiko uliotuonyesha kuhusiana na maisha yako ya Ngarenaro.
Una swali? Ngaranaro.
Hapo pale ulinionyesha kwamba umepokelewa na ulienda kufundisha kina mama, na hicho kipindi wewe unaonekana bado ni mdogo, licha kuwa unaonekana ni balehe, na kwa umesema ulizungukwa na watu kina mama mbalimbali ikiwemo mabinti.
Naam. Naam. Naam, naam.
Sasa hapo unawashauri nini mashehe au walimu wa madrasa, ambapo kuna baadhi ya walimu wanaonekana wana tabia ndivyo sivyo, wao wanavyoona hiyo fursa ya kukumbatiwa kuwa karibu na wanawake, wao wanaigeuza kwenye matumizi ambayo yasiyofaa.
Naam.
Hapo unawashauri nini?
Anasema kwamba asante bwana kwa swala lako zuri na la kielimu na la kimtashi. Muhimu ni kwamba Waarabu wanasema zao, marakiba farasaini shakka jambai, mshika mawili mmoja lazima litamponyoka. Sasa mimi ningeshika kwamba I am the ball that I can do what I want. They are free children of banat, sio ladies. Sasa mimi nikatumia kile ambacho madhi mwanamume na hii naweza na nini nini, basi nikatumia shahawati zangu. Bila shaka kule kwenye dini yangu ningeanguka, na hata kwenye dunia yangu vile vile ningeanguka, kwa sababu nimeharibu mimi hapa. Kwa hiyo hapa jamani, muhimu kwamba lazima vijana wanaokwenda au wanayofundisha ima madarasa zetu humu hapa hapa nchini, hapa hapa nchini au popote pale penye mchanganyiko watoto wa kiume na wavulana, hasa mwalimu lazima awe very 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 carefully, awe mwangalizi sana na hofu kubwa, hasa hawa watoto wa kike. Maanake hawa wenye vishawishi mbalimbali vinaweza ikamshawishi kijana au mwalimu akaghilibika na akaacha ile njia ambayo iliyokusudiwa iliyolengwa, na akaenda wapi? Background ya hayo. Kwa hiyo hii ni hatari mojawapo. Kwa hiyo mwanamume au mwalimu yoyote yule anayekwenda kufundisha katika vyuo vya sampuli hivyo, na hasa vile vya hususa ya mabanati matupu, ina hatari zaidi, kwa sababu ndio binadamu ndio binadamu. Lahunna ruhun au nahnu arwah. Wana roho wale. Na mimi sasa nikifata matamanio yangu au nikifata matamanio yangu, oh, they love me, basi umeharibikiwa. So hapa tunatakiwa mashehe wetu na mashehe wenzangu, walimu wenzangu, lazima tuwe na roho ngangali ili kuweza kunusuru dini yetu na tabia zetu na hulka zetu, kwa sababu moja katika hayo ambayo walimu wengi wanashindwa na kufedheheka kwa sababu ya nini? Kushika vitu viwili at a time. Hiyo nasema vijana wenzangu, tujipinde, tukaze roho. Nasema tule tumeze kijiwe rohoni. Asante sana, asante sana.
Naam, tuendelee hapo.
Tayib. Kwa hiyo niliendelea pale
Ulikuwa unafundisha kina mama wa rika mbalimbali.
wakina mama. Naam, naam. Watu pale naam.
Ndio hapo tunaendelea.
Wallah. Kwa sasa tunaendelea. Haya, tumeendelea pale, tumefundisha, lakini vile vile pamoja na kwa nilikuwa mtoto mdogo namna hii, lakini najitambua kwa sasa ambacho manake naweza kueleza kitu kikaeleweka mbele ya watu, na hata misikitini nilikuwa naweza nafanya hivyo.
Kuna msikiti Ngarenaro, kuna msikiti pale pale mjini. Namna hii ni naweza kuzungumza. Fahamu. Sasa baada ya hivyo sio hivyo tu, bali hata vile vile ili kuonyesha kwamba ule humanitarian wangu ule ungwana wangu kwamba niliweza hata kuwatembelea mashekhe wa pale. Kuna mashekhe wa mkoa, kuna mshekhe wa wilaya, kuna na shekhe mkoa wakati ule alikuwa bana anaitwa Abdurrahman bin Muawiya. Allahu akbar.
Abdurrahman bin Muawiya.
Bin Muawiya huyu.
Hiyo 76 hiyo 77 hiyo.
Hii 77 hii wallahi siku nyingi ya akhi bana. Na ndio tena ni mufti wa pale. Tena shawa Kigunya yule. Mzee Kigunya namjua na Wagunya wasomi hati. Mpaka kiasi siku moja nikauliza, yeye hakunijua kwamba mimi ni Mshia. Ile mimi nimjua kwamba huyu ni Msuni tu.
Kwa sababu ile jina lile. Muawiya.
Kwa hiyo ni kabisa siku moja tumekaa meza moja kwenye hoteli. Tunakunywa chai. Bahati nzuri mimi naingia, yule bwana yupo kule anakunywa chai. Nikamwambia leo ndio ile siku yangu. Mungu ameniletea huyu bwana leo niongee naye. Na lazima niongee naye. Alhamdulillah, niongea. Huku kuna chai, na mwana kuna chai, kuna chai. Eti Sheikh, asalamu alaykum Sheikh wangu. Lakini mzee samahani kwa yani kwa ihtiramu, kwa adabu na khushu', sio? Yule mtu mzima ati Sheikh mkoa ana renki kubwa, so lazima wewe uonyeshe renki yake mbele za watu na mbele za watazamaji au wasikilizaji. Kwa hiyo nikamuuliza Sheikh, sama mimi naomba kuuliza Sheikh wangu. Maana hii ni katika mambo niliyofanya ya tablighi yenyewe, ni katika hiyo kuwa na ihtiramu na kufikisha ujumbe kwa umma. Sasa asema bwana mdogo, uliza bwana mdogo, usiogope, uliza bwana, uliza. Kuuliza kujua bwana, hakika wallahi Sheikh wangu. Mzee samahani bwana. Bila samahani bwana. Ambia mimi bwana na sikutaka kujionyesha kwamba mimi ni Shia.
Kwa ulikuwa wazi mapema.
Wasi. Bana mimi nasikia. Lakini elimu hii kwa fulani mimi sijaipata bado. Sijaielewa bado. Kwa nini nisiwaulize wale watu ambao wanajua? Fasalu ahlu dhikr in kuntum la ta'lamun. Waulizeni watu wenye elimu, watakuelezeni. Sema nimechagua aya hii kusudi ili ipate kunijulisha, kunijuza. Nini tofauti ya ushia nini nimesema nini maana nimesema kwamba mashia ni, kuna kitu mashia, nasikia kuna mashia, nasikia kuna masuni. Hasa mimi mpaka leo bwana sina elimu ile ya kutosha kumjua hasa suni ni nani na shia ni nani na kwa misingi ipi. Nadhani shekhe yule kutoka na swala kama lile, nadhani lilimgusa gusa huyu mtoto si bure. Nadhani hisia zangu. Huyu mtoto si bure, huyu kijana si bure, lakini alake jambo ila labda kanizunguka, lakini haidhuru, basi nimjibu. Asante bwana. Swala lako nimesikia. Bwana sikiliza. Ushia upo na masuni wapo. Lakini taawili yake hakunipa. Akasema kaniambia tu kwamba lakini bwana mdogo usipate taabu ya akhi wewe. Alo hapa wapi? Hapa ni Arusha. Hakuna njia ya moja kwa moja kwenda Dar es Salaam? Ipo Dar es Salaam kutoka hapa Moshi, Moshi, Tanga, Tanga. Alafu hata Dar es Salaam ipo haipo? Haipo. Lakini hapa vile vile hii hapa hii ni Arusha, lakini unaweza kupita Singida, Singida, Dodoma, Dodoma, Kondoa, sijui Morogoro, Dar es Salaam. Lakini we mradi ufike nini? Mradi ufike Dar es Salaam. Akaambia Sheikh, swala nzuri sana, lakini kwa nini fanye dauro kubwa wakati shortcut ipo? Sasa nasema tumalize hapo. Na yeye aligundua kwamba huyu mtoto huyu ana jambo huyu, lakini sasa akatisha.
Atakuwa na jambo.
Lakini alijua. Lakini jibu lake lisema kwamba there is no need bana, if you go, if you can anywhere about this.
You can choose any way you want.
Either this one, the short one, au the long one.
The long way.
Mradi kwamba wewe utafika unakofika.
Ufike unakotaka.
Hata mimi swali lile kwa kweli kwa mtu anayeuliza Hajapata jawabu kamili pale alipo angesema bwana, sisi masuni kwa mfano, ukisikia suni ndio sisi,
Lakini hapa cha kumshukuru Mungu alisema ushia upo, mashia wapo na masuni wapo.
lakini wapo wapo, lakini hasa bwana we your choice is up to you, the long one or the short one. Basi namna hii ndugu yangu ikawa na vile vile nimekaa kama labda ni miaka ni mwa 77, 78, 78 mimi 77, 78, alafu hiyo shekhe akaniondosha Maulana, ambia sasa bwana nakupeleka wapi? Tanga. Lo, kwa hiyo akanipeleka Tanga.
Funga hapo hapo.
Sasa kule Tanga kule tena leo nafunga Tanga hapa, lakini baada ya muda huo mwaka mmoja na ushei nilikuwa pale Arusha, lakini kwa kweli nawashukuru watu wa Arusha vile vile, sijapatapo kugombana na mtu yeyote katika watu wa Arusha, sio mashehe, sio walimu wenzangu, wala si vijana wenzangu, wala kina baba wala kina mama. Hakika nimeondoka peacefully. That let me say I thank Allah for his kindness to me. Asante sana, ni asante sana. Leo tufikie hapo, inshallah Mungu akitaka mara nyingine.